Ebana, kutokea hapa visiwani Zanzibar, mnyama Simba tayari ameshaanza kampeni yake kuhamasisha mashabiki wa Zanzibar kuelekea kwenye mchezo wao tarehe 25 ya mwezi huu.
Moja, lazima kombe tubebe. Nasema tena, lazima kombe,
Na hapa Ahmed Ally amepata nafasi ya kuzungumza na mashabiki, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba wanataka kwenda kumheshimisha alikuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuifanya Simba kuwa timu ya kwanza Tanzania ya kuleta kombe hili la Afrika, kama hapa anavyoanza kuzungumza.
lazima kombe. Hatutobeba kombe kama itakuwa wanasimba na Wazanzibari sote hatuko kitu kimoja. Kwa hivyo nawaomba wanasimba wote, kila mmoja akiwa yeye mwanasimba, tuhakikishe tunaenda mapema, lakini tunashangilia.
89 tumesubiri hili kombe. Tangu klabu yetu imeanzishwa tumekuwa tukipigania hili kombe. Sasa hivi tumebakisha dakika 90 tu za kuchukua hili kombe. Hatuwezi kukubali kufanya makosa na hatuko tayari kumuona mtu anatuharibia furaha yetu ambayo itadumu milele. Watu wamepoteza maisha na Simba hii, watu wanapoteza muda na Simba hii, watu wanapoteza mali zao, watu wanafilisika kwa sababu ya Simba hii. Hatuko tayari kuona watu wanaendelea kupata maumivu kwa kukosa ubingwa huu. Jumapili ni siku ya wanasimba kwenda kufurahi. Jumapili ni siku ya wanasimba kwenda kuandika historia mpya. Ndugu zangu wanasimba, tushikamane, tuungane, tusimame kidete. Jumapili tukachukue ubingwa wa Afrika. Yoyote ambaye unamuona anataka kutuharibia, tusimame naye kidete, tupambane naye tunavyoweza kupambana naye, mnyama achukue ubingwa huu wa Afrika. Hiyo ndiyo furaha ya kila mwana Simba. Ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania tumeshachukua sana. Kombe la CRDB tumeshachukua sana. Kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano tumeshachukua sana. Kitu pekee ambacho wanasimba hatujachukua na tunakihitaji sana ni ubingwa wa Afrika. Na sisi tulishatabiriwa na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli tutakuwa wa kwanza kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania. Twendeni tarehe 25 tukatimize ndoto hii ya Dr. Magufuli.